أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. صدق الله العلي العظيم. Maudhui yetu ya leo tumeyapa jina falsafa ya Arafa na mtazamo wa al-Imam al-Khomeini. Taban, unwani hii imekuja kwa sababu kulingana na muandamo wa mwezi, sisi leo ni Arafa, na siku hii ya leo ambao kwetu ni Arafa yusadifu dhikra wafati ruhillah al-Imam al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya. Na siku hii ya leo vile vile, pamoja na kwamba ni siku ya Arafa kwetu sisi, lakini vile vile ni siku ya kifo cha bwana mkubwa, wali wa Mungu, mmoja katika wana tasawuf, mmoja katika wana irfan, al-Imam al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya. Bwana mkubwa huyu ambaye ana mengi makubwa aliyoyafanya, sha Allah, Mungu amependa iwe siku ya Arafa ya leo ndiyo siku ya kukumbukwa kifo chake. Aya ambayo nimeanza kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kwamba na hakika umma huu ni umma mmoja, wa ana rabbukum fattaqun, na mimi ni bwana wenu niogopeni. Aya inaishiria kwamba umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, inaishiria kwamba umma huu ni umma mmoja, umma huu ni kitu kimoja, umma huu jambo lao ni moja. Na aya hii inakwenda sambamba na falsafa ya Arafa. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu ya tofauti ya kuonekana mwezi kama ilivyokuwa hapa duniani, kwamba haiwezekani tukawa na mwezi mmoja, tofauti ya matali, hatuwezi tukawa na mwezi mmoja duniani. Kwa hivyo wenzetu hujjaju baitillahi alharam waliokwenda Makka kwa ajili ya hija, mwezi ulithibiti kwao wao kwamba jana ndio ilikuwa siku ya Arafa, na leo kwa mahujaji ibada yao ya kwanza walioifanya baada ya kulala mahala panapoitwa Muzdalifa asubuhi, Wameondoka leo baada ya jua kuchimbuka mahujaji kuelekea Mina kwa ajili ya kumpiga shetani mkubwa Aljamratul Kubra. Na mahujaji siku hii ya leo ambao kwao ni mwezi 10, msafara wao huo umeondoka baada ya swala ya asubuhi, na kulingana na fiqhi ya al-Imamu Jaafar as-Sadiq na bila shaka fiqhi ya al-Imamu Shafi'i, msafara huu lazima watu kuondoka baada tului shamsi, baada ya kutoka jua. Kwa hivyo mahujaji wameondoka mahala walipolala Muzdalifa, Mash'arul Haram, Juma, wameondoka moja kwa moja kuelekea Mina asubuhi ya leo. Haya nimeona niyaseme kwa sababu mara nyingi huwa watu wanawachanganya watu kwenye masala ya Arafa na swala ya Idi. Mahujaji wao hawana swala ya Idi. Kwa hiyo visije vikachanganywa vitu hivyo viwili. Wao hawaswali Idi wala hawana Idi. Wao wanakwenda kumpiga shetani mkubwa. Lakini nukta muhimu ni kwamba umma huu waliokusanyika jana, waliokusanyika Arafa kule Makka jana, na kwa mujibu wa kwetu sisi leo, waliokusanyika Arafa ni ummatan wahida, ni umma mmoja. Madhehebu zote za Kiislamu zilikuwa mahala panaitwa Arafa jana. Mashia walikuwepo pale, Ahlu Sunna walikuwepo pale, Maibadhi walikuwepo pale, Mawahabi walikuwepo pale, wanatwarika walikuwepo pale. Hakuna Arafa ya Mashia wala hakuna Arafa ya Maibadhi wala hakuna Arafa ya Masuni. Arafa ni moja. Umma huu ni umma mmoja na bwana wao ni mmoja. Wa ana rabbukum fattaqun, mimi bwana wenu ni mmoja, niogopeni. Bwana wenu ni mmoja, faabudun, niabuduni. Sasa ukiiangalia Arafa kweli hasa somo lake kubwa ni somo la ishara kwamba Waislamu wote ni kitu kimoja. Ukiangalia falsafa ya Arafa, ukiisoma vizuri Arafa, ukaitafakari Arafa, utaiona Arafa ni somo kubwa la kuzungumzia umoja wa umma huu. Na ndugu zangu wapendwa, ndiyo falsafa kubwa ya Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, na ndiyo mtazamo na falsafa ya Al-Imamu Al-Khomeini katika maisha yake yote. Al-Imamu Al-Khomeini katika maisha yake hakulingania ushia. Al-Imamu Al-Khomeini katika maisha yake hakupambana kueneza ushia, la. Al-Imamu Al-Khomeini katika maisha yake alipambana kwenye kuhakikisha umma huu ni ummatan wahida, umma huu ni umma mmoja. Sasa naomba niondoke baadhi ya mambo kidogo niishirie. Kwanza napenda tuiangalie Arafa, ilikuwaje kuwaje ikaitwa Arafa? Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli inayosema kwamba Arafa imeitwa Arafa kwa sababu inna Jibraila kharaja bi Ibrahim yauma Arafa, Jibrili alitoka pamoja na Ibrahim siku hii ya leo ya Arafa. Falamma zalat ash-shams Qala lahu Jibrail, jua lilipopinduka Jibrili akamwambia, ya Ibrahim i'tarif bidhambik. Ya Ibrahim, anza kukiri makosa yako. Wa'rif manasikak fasumiyat Arafat liqauli Jibrail i'tarif fa'taraf. Haitaki swala watu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kauli ya kwanza imeitwa Arafa baada ya jua kupinduka, yani wakati wa swala ya dhuhuri, zawalu shams. Jibrili akatoka na Ibrahimu anamfundisha ibada ya hija. Akafika mahala akamwambia, sasa muda huu i'tarif bidhambik, kiri makosa yako. Na katika mustahabbat wazaramu, na katika mustahabbat, katika mambo ya sunna ukiwa Arafa ni kukiri makosa yako kwa kuyataja na kuyahesabu. Mungu, mimi nilimkera mtu fulani, naomba unisamehe. Hapo unapigwa na jua, bi abi wa ummi, umevaa vipande viwili vya sanda, kamoja chini, kamoja umejitupia juu, siku mbili hujaoga, unanuka jasho, lakini Mungu analipenda jasho hilo. Chini ya jua unamwambia Mungu, mimi nilimkera mzee Gogo siku fulani, Mungu nisamehe. Mungu, siku fulani nilifanya kitu kadhaa, naomba unisamehe. Moja katika sunna ya Arafa ili i'tarif, kiri madhambi. Ndugu zangu wapendwa, kwa mapokezi haya Waislamu wote waliokusanyika Arafa wamekiri madhambi yao. Masuni waliopo Arafa wamekiri madhambi yao na Mungu amewasamehe. Maibadhi waliokuwepo Arafa wamekiri madhambi yao na Mungu amewasamehe. Mashia waliokuwepo Arafa wamekiri madhambi yao na Mungu amewasamehe. Virozo na maajabu. Riwaya zinasema ukiondoka Arafa umesamehewa madhambi yote, unarudi kama ile siku ambayo amekuzaa mama yako. Haitaki salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lile jua likizama, ukiondoka pale Arafa, madhambi yako yote Mungu ameyasamehe. Oh, bi abi wa ummi. Na ukifika Muzdalifa, ukifika Mash'arul Haram, riwaya zinasema Mungu anamuamrisha malaika, ukifika tu pale anaweka mkono wake juu ya bega lako, anakuambia, Mungu anakuambia kitu gani unachohitajia, umeshasamehewa madhambi yako yote. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki mwakani na miaka ijayo tuhudhurie katika ibada hiyo ya haji. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, habari kubwa. Kauli ya pili imeitwa Arafa kwa sababu Adam baba yetu na mtume wetu alaihi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam,
Allahumma salli ala Muhammad.
aliposhushwa hapa duniani, qul nahbitu minha jamia, shukeni. Waliposhushwa kutoka peponi wakapoteana, wakapoteana, huyu ameshuka kule na huyu ameshuka kule. Wakaja wakaonana siku ya Arafa mwezi 9 kama leo. Tendo la kukutana na kuonana na kujuana kwa mara nyingine, Adam na mama yetu Hawa, Pakaitwa Arafa. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu wapendwa, siku ya Arafa, Mashia, Masuni, Mawahabi, Maansaru Sunna, Masalafi, wanatwarika wote walijuana mahala panaitwa Arafa. Kama hiyo ndiyo dini yenu na kama hayo ndiyo mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad, inapatikana wapi nafasi ya kumuishiria mwenzako kwa kidole kwamba yule ni kafiri? Ujasiri huu unaupata wapi wa mtu ambaye taarafta alaihi fi Arafa au taarafta ma'ahu fi Arafa, umetambuana naye pamoja Arafa? Maneno mazito haya. Ujasiri wa kumuishiria kidole mwenzako ambaye uko naye Arafa, mmekutana Arafa, umeupata wapi ujasiri wa kusema huyu ni kafiri? Rai ya kwanza ni rai ya Ibrahim, ni rai inayosema ya Ibrahim, i'tarif bidhambik fa'taraf. Waislamu wote waliokuwa Arafa walikiri madhambi yao na Mungu akawasamehe wote madhambi yao. Sisi tunapata wapi ujasiri wa kukufurishana sisi kwa sisi, bali wa kupeana majina mabaya, huyu ni khurafi, bali wa kufikia mahala kwamba huyu kwa sababu anashughulika na maulidi, anakula chakula cha maulidi, huyu madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko madhambi ya zinaa. Ujasiri huu wa maneno tunaupata wapi? Ndugu zangu, hii ndiyo falsafa ya Arafa ya kuwaleta watu mahala pamoja. Mwisho kuhusu Arafa, nimalizie haya maneno mazito na makubwa walioyatoa maulama wakubwa akina Imam Ahmad bin Hanbal, akina Al-Hakim An-Naishaburi kwenye kitabu chake Mustadrak ala Sahihain, wakinakili hadithi kutoka kwa Abdullah bin Amr ibn al-As, lakini hadithi vile vile kutoka kwa Abu Huraira Ad-Dusi, hadithi ikisema inna Allaha azza wa jal yubahi malaikatahu ashiyata Arafa bi ahli Arafa fayaqul unzuru ila ibadi atawni shughthan ghubra. Naomba salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ujue uzito wa Arafa na ukubwa wake. Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwa malaika wake. Anawaambia malaika wake, angalieni waja wangu hawa, undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu, wamekuja wanataka, wananongo, nywele zimewatimuka kwa sababu hauruhusiwi hata kuchana. Ukichana shekhe, nywele moja ikianguka kafara, hakuna cha kuchana. Mungu anajifakharisha kwa hali hiyo. Wamekuja wana vumbi, nywele zimewatimka. Angalia waja wangu, uone uzito wa Arafa. Kwa hivyo Arafa, ndugu zangu, ukiisoma falsafa yake yote imejikita kwenye wahdatul umma, imejikita kwenye kuutengeneza umma huu ni umma mmoja. Na ndiyo maana mahujaji pamoja na madhehebu zao wametambuana, wote wamesamehewa dhambi zao, wote wamemaliza Arafa.
Na leo wamempiga, wanaendelea kumpiga shetani. Mungu amewasamehe madhambi yao yote. Na riwaya hazisemi kwamba anayesamehewa ni Sunni. Hadithi hazisemi anayesamehewa ni Shia. Ni wote wanaokusanyika Arafa, ishara ya kwamba umma huu ni umma mmoja, ishara ya kwamba umma huu una uwezo wa kukaa pamoja ukashinda tofauti zao walizokuwa nazo, na ndiyo maana Mungu amewaandalia mahala pamoja. Muda wa Arafa unaanza baada zawal, kipindi cha baada ya dhuhuri mpaka kutua jua. Hichi ni kipindi Waislamu wote wako mahala pamoja. Hakika sisi tumewaumbeni nyinyi min dhakarin wa untha, kutokana na baba mmoja na mama mmoja, alafu tukawafanya ni makabila tofauti na mataifa tofauti. Why? Litaarafu, ili mjuane, ili mjuane. Kwa hiyo wamekutana Arafa hujaju baiti llahi lharam ili wajuane. Waislamu wa Iraki wawatambue Waislamu wa Malaysia, Waislamu wa Malaysia wawatambue Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania wawafahamu na wajuane na Waislamu wa Kenya. Nini faida ya wao kujuana Arafa na kuelewana Arafa? Watatatua changamoto zao walizokuwa nazo. Changamoto walizokuwa nazo Waislamu wa Tanzania kwa kukutana na Waislamu wa Indonesia Arafa, watatatua changamoto walizokuwa nazo. Ndiyo maana moja ya rai ya Arafa kuitwa Arafa, imeitwa Arafa kwa sababu ya kujuana. Kwa hiyo Mungu ametuandalia mahala pa kuweza kujuana, na ndiyo maana Ruhullah Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika mambo makubwa aliyoyapigania kwenye maisha yake ilikuwa ni Waislamu kutambuana, ilikuwa ni Waislamu kujuana. Khomeini ambaye tunakumbuka leo kifo chake, baada ya kufaulu tu mapinduzi yake, akatengeneza mazingira ya masuni na mashia kutambuana. Watu wa umri wetu watakumbuka na wazaidi wa umri wetu watakumbuka gazeti la Umma lililokuwa linaingia katika kila nyumba ya Mtanzania anayependa kusoma. Gazeti la Umma kwa lugha ya Kiswahili lililokuwa sababu ya Waislamu masuni kuwatambua mashia. Mmoja katika mashekhe wakubwa aliyesafiri kwenda Irani kipindi cha Al-Imamu Al-Khomeini anaeleza, anasema tulipokwenda kule, moja ya tabu tuliyopata ilikuwa ni wakati wa udhu. Misikiti ya mashia tuliyopelekwa, mabomba yako juu, kwa sababu mashia wao wanapaka miguu, hawaoshi miguu. Sasa anasema alikuwa tunanyanyua miguu yetu hivyo hivyo juu kama vile wana karate, tunanyanyua hivyo hivyo juu, lakini tunaosha miguu yetu. Wakasafiri hawa wakenda kuwaona ndugu zao mashia, na wengine wakapelekwa mpaka Shirazi, wakenda wakaona athari za Waswahili. Washirazi waliokaa huku wakapeleka athari kule, kama vile mtungi, kama vile kata la kunywia maji, kama vile mswala. Kwa hivyo ukiangalia falsafa za al-Imamu al-Khomeini na falsafa na nadharia ya Arafa, nadharia moja ya umma mmoja na kitu kimoja. Lakini jambo la pili, tendo la mahujaji kukusanyika Arafa vile vile lina ishara na dalili kubwa ya kwamba umoja wa Waislamu ni kitu kinawezekana. Umoja wa Waislamu ni kitu kinawezekana. Mahujaji waliofikizia Madina wameswali Ijumaa moja au mbili Madina, na Ijumaa hizo mbili au moja wameswali nyuma ya Imamu Muwahabi, na wameswali kwenye msikiti unaosimamiwa na masalafi na mawahabi, ndio madhehebu ya Saudi Arabia. Kwa hiyo mashia waliokwenda hija wakaswali kwenye msikiti wa Mtume, wakaswali na Masjidul Haram Makka, wameswali nyuma ya Wahabi. Masuni wanaoitwa makhurafi na mawahabi wameswali swala ya Ijumaa Makka na Madina nyuma ya Imamu Wahabi. Alafu wameondoka wamekwenda Arafa. Pale Arafa wamekusanyika mahala pamoja mawahabi, masuni na madhehebu nyingine. Ndio nakaa najiuliza, hivi wale masuni, hivi wale mashia wanaoswali nyuma ya mawahabi kule, wakirudi huku ni lipi linalowazuia kuswali kwenye misikiti ya mawahabi? Hivi nyinyi masuni mliokuwa hija mkirudi huku, kipi kinawazuia kwenda kuswali kwenye misikiti ya mawahabi? Na nyinyi mawahabi viherehere wenzenu masuni wameswali nyuma yenu kule, na mashia wameswali nyuma yenu, na maibadhi wameswali nyuma yenu. Nyinyi kinachowafanya misikiti ya wenzenu ni misikiti ya watu wa bid'a ni haramu, haifai, ni lipi? Sasa muangalie Khomeini, Mungu amrehemu. Khomeini alikuja na msingi wa kifiqhi, qaida fiqhiyya am usuliya, inayoelezea umuhimu wa wahda. Yani Khomeini katika fatwa zake za kifiqhi, moja ya jambo linalochungwa ni wahda, yani moja ya msingi wake. Na ndiyo maana Ruhullah al-Khomeini al-Azim katika fatwa zake ni haram. Aha. Nkambanga mkono bavi ngarugovya, naomba salawatu. Ndiyo maana al-Imamu al-Khomeini kwa sababu ya msingi wa umoja akatoa fatwa ni haram kwa Shia yoyote akiwa yuko Makka au yuko Madina kuswali nyumbani akaacha kuswali swala ya jamaa msikitini. Haitaki salawatu hiyo mashia, ni haram. Lakini si hivyo ndugu zangu. Arafa kama inalingania umoja wa Waislamu na umma kuwa kitu kimoja, Al-Imamu Al-Khomeini tunayekumbuka kifo chake leo siku ya Arafa, katika kinywa chake neno alilolizungumza likarekodiwa kwamba amelisema mno katika maisha yake ni neno al-Islam, sio neno Shia wala sio neno Sunni, ni neno Islam ndilo neno lililorekodiwa mno kutoka kwenye kichwa chake. Na waangalia Waislamu Wakikusanyika kule Arafa, huwa nawaona kama vile familia moja, watu walioko kwenye nyumba moja, wanaanza Arafa wote muda mmoja, wanamaliza Arafa wote muda mmoja, ibada yao kubwa Arafa moja, ibada yao kubwa Arafa ni moja. Arafa hakuna ibada ya Mashia na Masuni, kuna ibada moja tu, ibada ya Waislamu moja tu, ibada yao moja. Wakiondoka wanaondoka muda mmoja. Kinachowafanya mnazozana na kukufurishana na kunyoshana vidole na kunyosheana vidole na kupeana majina mabaya lipi? Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya Arafa, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nyoyo zetu hizi zilete kitu kimoja ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, haya maslahi binafsi yaliyoingizwa katika dini na madhhab yakatufanya hatuwezi kukaa pamoja, Mwenyezi Mungu muda wake umekwisha, yaondoe, yasambaratishe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, ndugu zetu katika ardhi ya Palestine na katika ardhi ya Gaza, bila shaka mahujaji wamewakumbuka wakiwa katika Arafa, na sisi Mungu siku ya Arafa tunawakumbuka ndugu zetu walioko Gaza na Palestine. Mwenyezi Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu, ndugu zetu hawa leo wanakufa kwa njaa, wanakufa kwa kukosa chakula, watoto wanakufa. Mungu tunakuomba, kama tumewatelekeza walimwengu, Mungu usiwatelekeze, waangalie ya Rabbal Alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ma ba'du faqad faza al-muttaqun. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. اللهم صل على محمد. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن عليا ولي الله، أشهد أن عليا حجة الله.
تفضل عملك.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. يا محسن قد أتاك المسيء، إلهي تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم.
Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inni as'aluka bismika al-maknun al-makhzun at-tahir at-tuhur al-mubarak, wa as'aluka bismika al-azim wa sultanika al-qadim, ya wahib al-ataya wa ya mutliq al-usara wa ya fakkaka ar-rikab min an-nar. As'aluka an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa an tafukka raqabati min an-nar, wa an tukhrijani min ad-dunya salima, wa tudkhilani al-jannata amina, wa an taj'ala du'ai awwalahu falaha wa awsatahu najaha wa akhirahu falaha, innaka anta allamul ghuyub. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Bihawlillah wa quwwatihi aqumu wa aq'ud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa farajana bihim ya karim. Ilahi urzuqni tawbatan nasuhatan qabla al-maut ya Allah. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina sharra ma qadait. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa farajana bihim ya karim. Allahumma arina at-tal'ata ar-rashida wal-ghurrata al-hamida wa kuhul nadhiri binadhratin minni ilayhi wa ajil faraja. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali